Katika makala hii. Natumai wengi wamekuwa na maswali kuhusu mzozo unaoendelea hivi sasa wa Uingereza kupeleka waomba hifadhi au kwa jina lingine lililozoeleka kwa wengi, wakimbizi. Leo tutaenda kujua kwa nini Uingereza inapeleka waomba hifadhi hao nchini Rwanda na ni kundi gani ama akina nani hao wanaopelekwa Rwanda, lakini pia ni nani anaweka pingamizi juu ya mpango huo. Je, mpango wa hifadhi ya Rwanda ni upi? Mpango huo wa majaribio wa miaka 5 utawezesha baadhi ya wakimbizi wanaowasili nchini Uingereza kupelekwa Rwanda ili wakaombe hifadhi huko. Mpango huo zaidi unalenga wahamiaji wachanga wasio na waume ambao hufika kwa kile ambacho serikali ya Uingereza inakiita mbinu zisizo halali, hatari au zisizo za lazima kama vile kwa boti ndogo au kufichwa kwenye lori. Je, waomba hifadhi wa Uingereza wanatoka wapi? Hadi hivi karibuni, waomba hifadhi wengi wanaovuka bahari kuingia Uingereza wanatoka Iran kwa asilimia 80 mwaka 2018 na asilimia 66 mwaka 2019. Lakini hadi kufikia sasa, kuna mchanganyiko wa watu kutoka mataifa tofauti. Wa Iran walikuwa kama asilimia 30 ya waliofika kwa mashua ndogo mwaka jana, takriban asilimia 21 walikuwa wa Iraq, asilimia 11 wa Eritrea na asilimia 9 wa Syria. Takriban asilimia 75 walikuwa ni wanaume wenye umri wa miaka 18 hadi 39. Mnamo mwaka 2021, watu 28,526 wanajulikana kuvuka idhaa ya Kiingereza kwa boti ndogo kutoka 8,404 mnamo mwaka 2020. Idadi hiyo inatarajiwa kuongezeka zaidi mwaka huu. Ni watu wangapi wanapelekwa Rwanda? Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson amesema mtu yeyote aliyeingia Uingereza kinyume cha sheria tangu Januari 1 anaweza kupelekwa Rwanda, hakuna idadi iliyowekwa. Lakini chanzo kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani kiliambia BBC kwamba katika wakimbizi 37 wa awali waliopangwa kusafirishwa, lakini changamoto za kisheria kuhusu utumwa wa kisasa na haki za binadamu zimepunguza idadi hiyo kwa kiasi kikubwa. Je, ni hatua gani za kisheria? Mashirika ya misaada yanapinga mpango huo mahakamani, yakisema wanaotafuta hifadhi hawapewi muda wa kutosha wa kukata rufaa ya haki ya kukaa Uingereza. Makundi mengine yamehoji iwapo Rwanda ni salama kwa wanaotafuta hifadhi na kwamba sera hiyo inakiuka sheria za haki za binadamu. Mwanasheria wa Umoja wa Mataifa aliiambia Mahakama Kuu ya London kwamba wakimbizi watakuwa katika hatari ya madhara makubwa yasiyoweza kurekebishwa ikiwa watapelekwa Rwanda. Lakini Bwana Johnson alisema serikali ilijua kwamba mawakili makini sana watapinga mahakamani sera hiyo. Namnukuu, alisema serikali ilijua kwamba mawakili makini sana watapinga mahakamani sera hiyo. Aliendelea kusema wanaharakati wanataka kuwa na njia ya wazi kabisa ya uhamiaji na ilikuwa muhimu kukomesha magenge ya wahalifu kusafirisha watu katika mashua hatari. Wakosoaji wa mpango huo ni pamoja na Justin Welby, mkuu wa kanisa la Uingereza, ambaye alisema kanuni lazima izingatie hukumu ya Mungu. Na kulingana na ripoti za gazeti, Prince Charles ameeleza kuwa ya kutisha. Mwezi Novemba mwaka jana, mahakama ya juu ya Uingereza iliamua kwamba mpango huo haukuwa halali kwa sababu hatari ya waomba hifadhi waliotumwa Rwanda kurudishwa katika nchi zao ambapo wanaweza kukabiliwa na madhara. Lakini Uingereza ipo njiani kuwapeleka wakimbizi Rwanda. Licha ya malalamiko makubwa kutoka mashirika ya haki za binadamu ulimwenguni, London na Kigali zinaelekea kutekeleza mpango wao wa kuwahamisha waomba hifadhi nchini Uingereza na kuwapeleka Rwanda hivi karibuni. Serikali ya Uingereza Machi 19 ilisema kwamba ingeliweza kuanzisha kuhamishia waomba hifadhi nchini Rwanda miezi michache kutoka sasa, ikiwa mahakama zitaamua kwamba sera hiyo yenye utata ni halali kisheria. Ripoti iliyotolewa na mambo ya Wizara ya Ndani ya Uingereza ilisema inakusudia kuanza safari za ndege kuwachukua waomba hifadhi hao kabla majira ya kiangazi yanayoanza hivi karibuni. Taarifa hiyo ilitolewa wakati waziri wa mambo ya ndani Suella Braverman akiitembelea Rwanda kwa lengo la kuhakikisha utayari wa serikali ya chama cha wahafidhina kwenye utekelezaji wa mpango huo unaopingwa vikali na makundi ya kutetea haki za binadamu na wakimbizi duniani. Akiwa mjini Kigali, waziri huyo alikutana na Rais Paul Kagame na waziri wake wa mambo ya kigeni Vincent Biruta Na pia kutembelea nyumba zinazokusudiwa kuwahifadhi wakimbizi watakaohamishwa huko. Waziri Suella Braverman pia aliweka jiwe la msingi kwenye ujenzi wa nyumba zingine 1,000 kwa ajili ya wahamiaji hao. Namnukuu, "Nimejionea kwa kina na kwa jicho langu mwenyewe fursa nyingi ambazo nchi hii inaweza kuwapatia watu wanaohamishiwa hapa kupitia ushirikiano wetu." Lakini Rwanda yasema iko tayari. Waziri wa mambo ya nje wa Rwanda, Vincent Biruta, amesema nchi yake itawapatia wahamiaji hao fursa ya kuanzisha maisha mapya kwenye eneo salama kupitia makazi, elimu na mafunzo ya amali. Msemaji wa serikali ya Rwanda, Yolande Makolo, aliwaambia waandishi wa habari kwamba nchi yake iko tayari kuwapokea maelfu ya wahamiaji kutoka Uingereza, akisema hachukulii kuwa kuishi Rwanda ni adhabu. Namnukuu, "Rwanda imedhamiria kuhakikisha kuwa mpango huo unafanikiwa." Uingereza na Rwanda zilifikia makubaliano takriban mwaka mmoja uliopita ambayo yanatoa ruhusa kwa baadhi ya wahamiaji wanaowasili Uingereza kwa njia haramu kuhamishiwa Rwanda ambako maombi yao ya hifadhi yatashughulikiwa na wale watakaokubaliwa hifadhi watasalia Rwanda badala ya Uingereza. Lakini serikali ya Uingereza inadai kuwa sera hiyo itavunja biashara haramu ya kusafirisha watu na kuwavunja moyo wahamiaji wanaobahatisha maisha yao kuvuka ujia wa maji maarufu kama English Channel kuingia Uingereza. Zaidi ya watu 45,000 waliwasili nchini Uingereza kwa mashua mwaka 2022 ikilinganishwa na 8,500 mwaka 2020. Hata hivyo, mpango huo wenye thamani ya paundi milioni 140 umekumbwa na mkwamo wa kisheria na hadi sasa hakuna mkimbizi hata mmoja aliyepelekwa Rwanda. Mwezi Disemba mwaka 2023, Mahakama Kuu ya Uingereza iliamua kwamba sera hiyo ni halali kisheria, lakini kundi la waomba hifadhi kutoka mataifa ya Iran, Iraq na Syria limepewa ruhusa ya kuukatia rufaa uamuzi huo. Makundi ya haki za binadamu yanasema kutokana na rekodi mbaya ya haki za binadamu ya Rwanda, haistahiki kupelekewa waomba hifadhi umbali wa kilomita 604,000 katika nchi wasiotaka kwenda kuishi. Je, mpango huo utagharimu kiasi gani cha pesa? Uingereza inaweka paundi milioni 120 katika maendeleo ya uchumi na ukuaji wa Rwanda kama sehemu ya makubaliano. Ofisi ya mambo ya ndani ilisema mfumo wa hifadhi ya Uingereza kwa sasa unagharimu paundi bilioni 1.5 kwa mwaka, huku zaidi ya paundi milioni 4.7 kwa siku zikitumika katika hoteli kuwahudumia wahamiaji hao wasio na makazi. Ulinganisho umefanywa na mfumo wa Australia wa kuwahudumia wahamiaji nje ya nchi ambao ulikadiriwa kugharimu dola za Kimarekani milioni 957 sawasawa na paundi milioni 546 mnamo mwaka 2021-2022. Je, Rwanda inawahifadhi vipi wakimbizi? Rwanda inarekebisha hosteli karibu na mji mkuu Kigali ili kuwahifadhi wahamiaji hao kutoka Uingereza. Waandishi wa habari ambao wametembelea maeneo hayo wamesema ni ya msingi. Nchi hiyo tayari ina takriban wakimbizi 150,000, wengi kutoka nchi jirani za Burundi na DR Congo. Umoja wa Mataifa wa Umoja wa Ulaya pia umeanzisha kituo cha usafiri huko Gashora, kilomita 90 kutoka mji mkuu Kigali, ili kuwahifadhi wakimbizi 300 kutoka Mashariki ya Kati na kwingineko barani Afrika. Je, maisha yako vipi Rwanda? Baadhi ya wakimbizi nchini Rwanda wameweza kupata kazi kama vibarua wa mashambani na watumishi wa manyumbani. Hata hivyo, wengi hawana ajira na wanategemea manufaa ya serikali ya takriban paundi 35 kwa mwezi. Serikali ya Rwanda inasema nchi hiyo imekuwa na ukuaji wa muujiza wa kiuchumi tangu mwaka 1994 wakati vita ya mauaji ya halaiki vilipoua watu 800,000. Ni matumaini yangu umepata ufahamu kuhusu wakimbizi hao wanaoenda kutafutiwa hifadhi nchini Rwanda. Jina langu ni Gladness Mfuru.